Inaendelea kutekeleza mradi wa ujenzi wa shule mpya ya wasichana katika mkoa wa Mara. Tunakushukuru kwa kutenga muda wako kuja kutembelea mradi huu ambao utaleta tija kwa jamii ya watu wa Mara, hususan wilaya ya Bunda na wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Halmashauri ya wilaya ya Bunda ilipokea mradi wa ujenzi wa shule mpya ya wasichana kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita kupitia mradi wa SEQUIP ambao hadi kukamilika kwake unategemewa kugharimu kiasi cha fedha shilingi bilioni 4. Mradi huu unatekelezwa kwa awamu mbili, ikiwa awamu ya kwanza ni kiasi cha fedha shilingi bilioni 3 na awamu ya pili ni shilingi bilioni 1. Kiasi cha fedha bilioni 3 zimekwisha pokelewa kwa ajili ya ujenzi wa majengo 23 na miundombinu mingine. Fedha za awamu ya pili hazijapokelewa. Lengo la mradi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 inayolenga kuongeza uandikishaji wa wanafunzi kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, pia kidato cha tano hadi kidato cha sita. Mradi huu utasaidia watoto wa kike kukaa bweni na kuepusha na mazingira hatarishi ambayo huchangia watoto wa kike kutokukamilisha mzunguko wa elimu. Kazi za nje. Kazi za nje ambazo hazijaanza ni pamoja na ujenzi wa mitaro ya maji, matenki ya ardhini ya kutunzia maji lita 32,000, tanki za maji kiboko na nguzo zake, uzio ambao uko kwenye mchakato wa manunuzi, vichomea taka pia tuko kwenye mchakato wa manunuzi. Miundombinu ya awamu ya pili: jengo lenye vyumba vya madarasa viwili, jengo lenye vyumba vya madarasa viwili na ofisi moja, chumba cha ICT, maktaba, nyumba nne za walimu, mabweni manne yenye uwezo wa kubeba wanafunzi 80. Miradi hii fedha hazijapokelewa. Matumizi ya fedha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha za mradi zilizotumika hadi tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2024 ni shilingi bilioni 2 milioni 823 laki mbili na thelathini na nne mia nne sitini na moja na kiasi ambacho hakijatumika ni shilingi milioni 176 765 539. Faida za mradi. Mradi umeongeza fursa za kupata kipato kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa, kuongeza wigo wa wanafunzi wengi hasa wa kike kupata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, kuongeza wigo wa ajira kwa walimu pamoja na kada zingine. Mradi umeongeza mzunguko wa fedha katika wilaya nzima ya Bunda, kupatikana kwa ajira takriban 1,112 na kulipwa kiasi cha fedha shilingi bilioni 2 milioni 694 645 733.3 tangu kuanza kwa utekelezaji wa mradi huu. Mafanikio hayo, zipo changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa mradi ambazo ni wafanyabiashara kupandisha bei ya bidhaa kiholela, hasa saruji na kokoto, kukosekana kwa viashiria mbalimbali hasa kokoto nyeupe, ambapo wakati mwingine tulilazimika kuzifuata umbali mrefu, hivyo kusababisha bei kuongezeka, fedha kuchelewa kushuka kutoka Benki Kuu baada ya taratibu za malipo kufanyika. Jambo hili limepelekea mafundi kukata tamaa na wengine kuondoka kwenye eneo la ujenzi na wazabuni kusitisha utoaji wa huduma wa vifaa na kukosa imani na halmashauri, hivyo kuchelewesha ukamilishaji. Kukatika kwa maji mara kwa mara sababu ya tatizo la umeme, hivyo kuongeza gharama za ununuzi wa maji kwa watu binafsi, kwani ilitulazimu kununua maji kwa kutumia wataboza. Kutokuwepo kwa gari la mhandisi wa halmashauri, hivyo kuchangia kushindwa kutatua changamoto za mradi kwa wakati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Halmashauri ya Wilaya ya Bunda inatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga kiasi cha fedha shilingi bilioni 4 na kuidhinisha kiasi cha fedha bilioni 3 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Ni imani yetu kiasi cha fedha shilingi bilioni 1 iliyobaki kitaletwa mapema kwa ajili ya ukamilishaji wa miundombinu iliyobaki. Aidha, shukrani ziwaendee viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara.
Kwa kutembelea mradi mara kwa mara na kutoa ushauri.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.